Usingizi kwenye mabarafu nao ni usingizi kumbe. Unasinzia kwenye mabarafu, usingizi moja tu mzuri, mbona unanyooka hivi? Oh, kwenye mabarafu na usingizi. Mbona mimi nimeweza kumudu wa maisha? Hawa wazungu ni waongo, waongo tu wazungu nao wanatudanganya tu. Ubarazani sio kwenye mabarafu tena. Hii ni maajabu. Kitu na kitu ambacho sikiamini sasa. Mbona kama nilikuwa ninaota mang'amng'am. Ndio. Ama ng'amng'am. Sawa kulala kwenye ubaraza niwe naacha. Siwezi tena. Nitafuta ubaraza mwingine wa kuwa nalala. Sasa naotaje sasa vitu vya ovyo ovyo kama hivi? Binafsi kabisa kwenye ndoto nimeota nipo kwenye mabarafu. Hiyo ndoto yenyewe nimezipitisha kabisa kwenye macho yangu. Lakini kabla ya kwenye mabarafu niliota ndoto nipo na msichana hapa amekaa. Kaliondoka nikamzindua kaja nikamweka hapa. Yupo wapi? Hakuna. Ashindwe. Huwezi kuota ndoto ya mang'amng'am kiasi hicho. Si ndoto za ovyo ovyo siwezi. Kuna vitu vingine vya kuota maana. Mtanisha kejeli. Unasema wewe huwezi nivumilia na mimi kukaa nyumbani nesi kama ndo na feri, ndio maana naota mandoto ya ovyo kukaa nyumbani hivi hivi.
Drafti, oh, drafti, oh, lolo.
Labda mimi sikumbwanje kupenda, sasa moyo nilipewa wa nini? Au mimi ndo kilanja wa mayatima wa mapenzi?
Kwa nini umetoka nje?
Sijisikii kufanya hicho kitendo kwa sasa.
Ujisikii kufanya ninachokitaka? Sasa hapa usitake utataka. Rudi ndani.
Kwani mume wangu huwezi kusubiria usiku? Sina mwili na hicho kitendo kwa sasa.
Kwa hiyo unanipangia? Yaani umeamua utoke ndani uje hapa nje ili uzungumze wa kusikia majirani, si ndio? Unataka kunizoea. Unajifanya taila. Unaniletea uchizi. Yaani unaongeza mihehemko, si ndio? Choma ndani.
Kati ya mimi na yeye yupi anayoleta mihemko?
Pumbavu. Na huo mdomo wako huo usipoufunga nitakunyosha. Kwenda ndani.
Sitaki bwana, mimi nishachoka. Sitaki bwana.
Labda mimi sikumbwanje kupenda, sasa moyo nilipewa wa nini? Au mimi ndo kilanja wa mayatima wa mapenzi?
Ala.
Kila nikikusanya hisia mbaya sipende, ghafla shetani tena ananirudisha kwenye mapicha picha ya mapenzi. Mfano moyo wangu ungekuwa na focus kupambana.
Mtaalamu, kwa asilimia zote nimefanya kama ulivyonielekeza. Sasa sijajua hiki kilichojitokeza kimesababishwa na nini.
Sawa. Sasa inabidi ukaifikia ile dawa ulipoifikia, kisha uende ukaifikia kwenye uwanja wake.
Kwa hiyo inanipasa niende kwa BWAGA.
Ndiyo. Na kuna dawa nyingine nitakupatia, na hiyo dawa utamwekea kwenye maji kila anapoenda kuoga, na itakulazimu ukae kwake wiki nzima, maana hiyo dawa inatakiwa aitumie siku 7.
Nimekuelewa mtaalamu, nitafanya kama ulivyonielekeza, maana mimi lengo langu ni kupata hati ya lile shamba na ile nyumba.
Yeah. Ooh, ololo, draft you. Yeah. Draft you. Mololo. Draft, draft, yeah. Ololo, draft you, yeah. Yeah. Oh. Draft
Kiuno changu chembamba cha kufungia mkanda shule, shule naipenda shule. Kiuno changu chembamba cha kufungia mkanda shule, shule, naipenda shule. Karibu sana dadangu Nyamlanza. Salamu tokako. Naomba nikukilimba si nikupokea hata kabeki kako.
Kwa hiyo wewe bwaga, hivi unashindwa kutoa hiyo miguu yako kuja kule kutusalimia sisi ndugu zako mpaka tukufate?
Hapo sasa. Huko ndo kuliko ng'oa shoka pabaki. Ah, unajua mimi dada yangu kusema kwamba kuja kushinda kuja kuwasalimia sio kwamba siwezi. Sema majukumu yalikuwa yameshanikaba hapa. Yamenikaa kwa roho. Mambo yalikuwa yako tintilintantala. Kwa hiyo tume ilokuja. Ah, kwa kweli hiki bado kinaendelea kuni lose control mental blankata. Mimi naamini hii ni ndoto bana. Ah, hapo kumbe hata dada yangu hajaja wala nini, kumbe bado nimelala tu. Hebu amka, kaendelee na shughuli zako. Mambo gani haya bana? Vitu ndio vinazidi kunichanganya.
Umelizika sasa? Muone na pala lake.
Ina maana hadi wewe mke wangu hujui kama hili sio pala, ni tope la akili. Au umejisahau tu? Anyway, naweza nikasema nimeridhika kwa mdomo, lakini moyo unapitia magumu. Unajua kula chakula ambacho unajua kabisa kuna mwenzako kala.
Yaani kati ya vitu ambavyo mimi sasa nashindwa kuelewa, naenda kudata akili.
Yangu inaenda kuwa used. Umeelewa? Used. Lose control. Mame. Akili yangu inaenda kufyatuka sasa, medulla oblongata inaenda kujichanganya na maini na filigisi, ndio sasa nishinda kuelewa dunia inaendaje. Ni siku ya leo. Hivi kimenituma nini kulala muda ambao sio maalum, muda uliolazimishwa na serikali kwamba inatakiwa mtu alale kuanzia saa 6 usiku. Matokeo yake ndio kuota ndoto za ajabu. Bana, mimi nashindwa kuelewa bana. Hii ni nini? Ama ng'amng'am gani nayo yapitia jamani, mimi mwage yala naenda kuchanganyikiwa hata sielewi. Vitu vinani block kwenye akili yangu. Nashindwa kuelewa ndoto gani hizi za mang'amng'amu hizi. It's too much. Too much kabisa hii, too much. I'm crazy for you.
Hivi wewe BWAGA, kwa nini unapenda kujiendekeza? Alafu wewe unajichetua. Eti unajifanya ndoto ndoto ndoto. Kwa hiyo wewe huyu mjui ni nani?
Haya maswali unayojiuliza wewe na mimi hayo ndio yanayonichanyata akili, yananipasua ubongo, nashindwa kuelewa kwamba nini kinachoendelea. Jamani, nafafanua hapo mwanzo kwamba hii ni ndoto inayonisumbua hapa. Ninashindwa hata kuelewa nini nakifanya kwenye hii jamii. Mimi bana simjui.
Kwa hiyo wewe humjui?
Na ukawa na asilimia zote kala, inahitaji moyo sana.
Unamaanisha nini? Au unataka kusema mimi?
Mimi sijafika huko. Mbona unataka kumwaga mtama kwenye kuku wengi? Unajua yeye ni mtu mzima, sio mpaka ulazimishwe. Wakati mwingine unajiongeza tu. Kumbuka nimetoa pesa, nimetoa mahali yangu. Kwa hiyo mtu mzima afundishwe. Anyway, wewe nenda sokoni niwaishie uchenji, maana nina shida nayo.
Aya, sawa.
Labda mimi sikumbwanje kupenda, sasa moyo nilipewa wa nini? Au mimi ndo kilanja wa mayatima wa mapenzi? Kila nikikusanya shamba ya sipende, ghafla shetani
Bana, mimi simjui, ila nilichofanikisha tu kumuona kwenye ndoto. Hii ndoto inanisumbua sana, mimi nashindwa kuelewa nini maana yake.
Sasa utajua mwenyewe. Mimi natoka hapa baadaye na mazungumzo na wewe.
Mimi natoka hapo baadaye na mazungumzo na wewe. Jamani, tu niambie tu kweli. Wewe niambie. Wewe nani? Unaenda wapi na unatoka wapi na unafuata nini kwenye maisha yangu?
Sina pa kwenda.
Tume anapaa kwenda. Una pa kwenda? Mtu gani ambaye ana pa kwenda? Haya majaribu haya. Maana kuna wale wahenga wanaimba, majaribu ni mtaji, ndugu zetu vilema. Ai, oh, karibu ndoa nyingi. Na, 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 na. Hivyo tu nasema. Una pa kwenda kweli? Endelea kusema hivyo hivyo, una pa kwenda.
Unajua hapa kitu kikubwa kilichonileta, nimekuja kuyajenga mambo kinaga ubaga bila wagawaga, unielewa? Yaani nimekaa nikajiuliza huko ndani, nikaona haya mambo yakae kwenye mstari yanyoke, nikaja na plani B. Haya, hiyo plani B sasa nikaona kwamba kwa vile hauna pa kwenda, umezunguka zunguka huku kote ukakosa pa kwenda, unaonaje mimi BWAGA_AR nikakustiri kwenye kasri langu, nikakuoa ukawa mama wa watoto wangu, tukaanza kupeana maashiki majinuni? Au ra, uniambie nyumbani kwenu wapi, nikupe nauli wage wage uondoke mwanakwenda. Na nikazia macho, ongea basi bwana we, nyumbani kwenu wapi? Kama umekataa kuwa na BWAGA_AR Mr. Burudani President of Crazy People, tolee macho naitisha au basi jisikie upo nyumbani, jisikie upo huru, freedom fighter, jisikie upo huru.
Drafti mchezo wa akili ukicheza bila kufikiri ni hatari, haijalishi we tajiri